Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Jina langu Asha Haji, nikishirikiana kwa pamoja zaidi na ushirikiano mkubwa na Salum Othman. Tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim, bila kumsahau mpiga picha Ali Ami Hassan, unaweza kumwita almaaruf Ali Shah.
Karibu sana katika mazungumzo haya Mabusati Online TV. Huko unaweza kupata yale yote ambayo tunayazungumza hapa kwa kina kabisa. Mkurugenzi tayari akiwa ameshafika hapa.
Unataka kujua leo hii tunazungumzia mada gani? Kama umesahau basi ni kukumbushe kwamba wiki iliyopita tuligusia hii hali changamoto ya kifedha inavyoweza kuathiri ndoa. Changamoto ya kifedha inavyoweza kuathiri ndoa. Haya, Salum.
Naam, tunaweza tukashangaa wakati mwingine ukaona kwamba labda inawezekana vipi, labda uvumilivu haupo, kitu gani hakipo, lakini leo hapa Mwalimu Hassan, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, atatueleza kwa kina sana na kujua kile ambacho kinachoathiri zaidi. Labda tuanzie kwanza kwenye maana na dhana hii ya kidogo hali ya uchumi kuwa mbaya ama si nzuri kwenye familia zetu.
Asante sana.
Tuanzie hapo.
Asante sana. Tunapoingia katika ndoa sisi wanaume manake tunaambiwa kwamba sisi tutakuwa tuna jukumu la kuisimamia familia ile katika mahitaji yote, kwa maana mahitaji ya lazima: kula, mavazi na makazi. Lakini ukitizama vizuri makazi manake ni sehemu ambayo tena hata kama umekodi au nyumba yako mwenyewe utasema silipi kodi, lakini makazi yale yatakugharamia, kwa maana atahitaji maji, atahitaji umeme na mambo mengine. Lakini hali kadhalika kila siku watu asubuhi, mchana, jioni, usiku, watu watakuwa wanahitaji kula. Lakini mwenye majukumu hayo ya kuleta chakula kile ni baba.
Ndio.
Mama ana hiari yake, akisema pesa yangu mi sitoi, basi baba wewe ukilalamika, maanake matatizo yako wewe, sio ya mwanamke.
Sawa sawa.
Pamoja na kwamba kibusara, madhali mko pamoja na familia moja, msaidiane, lakini haimlazimikii sana mwanamke, lazima awe anaendesha ile familia kwa njia moja au nyingine. Sasa yote hayo tunayozungumza yanahitaji fedha, gharama, lakini si mahitaji hayo tu, lakini kuna mahitaji ya dharura, mtu kaumwa, harusi, msiba, yote hayo yanahitaji gharama, na kwa ujumla yanamtizama baba zaidi. Sasa wakati mwingine kipato kinapokuwa duni, basi inaweza ikawa chanzo cha uhasama, ugomvi na hatimaye talaka katika ndoa. Naam.
Mwalimu Hassan, tumepata kuelewa hiyo dhana kuhusiana na hiyo changamoto ya kifedha, namna ambavyo inaweza kuathiri ndoa, na tutaweza kupata zaidi namna tutakavyoweza kuendelea. Mwalimu Hassan, baadhi wanasema kwamba kuna chuma ulete. Chuma ulete.
Mambo yakiwa hayaendi vizuri.
Hili unalizungumziaje? Mtu anaweza kuweka pesa ndani anaona imepungua.
Asante sana.
Huyu chuma ulete sasa. Huyu ni nani hasa? Chuma ulete.
Asante sana. Chuma ulete maskini ni anasingiziwa tu. Chuma ulete ni unknown person, invisible, hajulikani wala haonekani, lakini ni chaka la watu kuweza kupata ile coping skills.
Sawa sawa.
Kwa sababu chuma ulete maanake tafsiri yake mtu anafanya kazi bila kupata faida yoyote, au anaweka pesa zake alafu hazioni. Lakini ukweli kama utafanya utafiti wa kutosha, hakuna mtu anaitwa chuma ulete. Naamini, natambua kuna watu wanatumia njia za giza kuweza kuwaibia watu wengine, lakini mara nyingi chuma ulete tunakuwa sisi wenyewe. Mfano, mtu kwamba naweka pesa zangu ndani, tuko mimi, watoto wangu nawaaminia, mume wangu namwaminia, halafu sizikuti, kwa maana labda kaja mtu wa ajabu kuziiba. Sina uhakika sana, itabidi wenyewe ndani kwa watafakari wenyewe wanafamilia. Lakini achana na kesi hiyo, kuna kitu kinaitwa impromptu purchasing, manake ununuaji wa vitu kiholela pasi na kuwa na mpango wowote. Utamkuta mtu kila simu inayoingia ananunua, pengine kina dukani kasikia sijui kuna punguzo seli, pengine kitu anacho lakini seli Kwa maana kimepungua kidogo, kenda kununua bila mpango wowote. Hali hii inaweza ikajikuta kwamba unatumia pesa na hujui unazitumia vipi. Kwa hiyo hapo unaweza ukasema chumoni, au ukiwa una matumizi makubwa kuliko hata kipato chako, itafika mwisho bwana chuma ulete, utasema mimi nafanya kazi, najitahidi, nikizipokea tu basi pesa zile sinazo tena, mimi nina nusu. Lakini
Au nimerogwa, anasema.
pengine huyo ana mshahara 500,000 600, ana mkopo anakatwa si chini ya 300,000, ana upato, ana kila kitu, lakini atakwambia mimi sibariki, anasahau ule mkopo alio.
Ndiyo.
Na wengine wao wanaishi katika madeni kwa kusema kwamba madeni kawaida, madeni mimi kwangu shazoea. Maana vizuri, bado mwaka mmoja amalize benki hii, anaenda kuchukua mkopo benki nyingine,
Kaongeza
Ana
afidie huku na mikopo yenyewe ya riba. Hapa lazima bwana chuma ulete, atatokezea.
Kwani kukopa vibaya?
Takujibu baadaye. Halafu vile vile tunasema kuna wengine sisi, hii na hata mimi inanikumba, kutoa bila ya mpango wowote. Ni vizuri kusaidiana katika maisha.
Kivipi?
Hata hayo mashirika wana utaratibu wao wa kusaidia, wana kitu wanaita social cooperative responsibility. Kila taasisi wanakuwa wanaweka pesa kusaidia watu. Na sisi sasa tushakuwa mheshimiwa au nazo vipi, 200,000 pa pa, umenifahamu vizuri?
Unatoa wapi? Mkono wako umenyooka, si wa bure.
Tena unaambia yule si roho mbaya. Na watu waliokuwa hawajaleleka vizuri, ukiwa unatoa toa sana, jamaa kwa kuhonga yule. Lakini inawezekana mtu alivyoleleka na huruma zake, lakini hii nayo ni mbaya.
Ndiyo.
Kwa nini?
Yes, lazima mtu uwe na kiwango maalumu cha kutoa.
Imeonekana kama ndio utamaduni kwa jamii zetu.
Si mbaya, lakini jamii hiyo hiyo unaifuata utamaduni wa siku, mambo yakenda kombo, kama mkurugenzi miaka kibao hana cha maana alichokifanya. Yule bwana anafanya kazi serikalini, anastaafu, hana chochote. Kumbe si mbaya kutoa, lakini lazima uwe na mipango, uwe na kiwango maalum. Sema mimi nachukua 200,000, nachukua 2,000,000, hizi 300,000 hizi nitakuwa nasaidia wenzangu. Zikimaliza hizi tu basi labda itokeze emergency kubwa, hii itakusaidia kujipanga. Lakini vile vile mtu kataka nataka nisaidie 3, sio lazima uende moja kwa moja 3, unaweza ukashuka kidogo, lakini usimwekee mtu vile vile, basi vipi na shida kama 200,000, humjibu bwana nijibu, basi nitakufanyia mpango, pengine huna. Tujifunze wakati mwingine kusema no.
Kwa hiyo Mwalimu Hassan ni
Ninachokusudia kusema na kuja kote huko, mambo yote hayo yanayotokezea, unaweza ukajikuta unapata pesa lakini hujui unavyozitumia, na hatimaye unasema kwamba mimi ninachuma ule.
Ulete.
Kwa kuna kukosekana mipango ya matumizi.
Umeelewa vizuri eh? Yes. Na hapa tutakuja kwa yes, mipango.
Elimu.
Lazima binadamu katika mambo yake yote awe, no matter una kiwango kidogo, una kiwango kikubwa cha fedha. Na kwa taarifa zetu, watu wengi wenye kiwango kidogo cha fedha wakawa na mipango, wale wanafanya vizuri zaidi kuliko wale wanajua mimi mwisho wa mwezi na milioni 4 zangu, milioni 7 zangu. Wale ndo hatimaye wanamaliza hawana cho. Kwa kuamini tu kwamba kesho si nitapata, mwisho wa mwezi si utafika. Lakini inapotokezea sasa fursa ikaondoka, hapo ndo unaanza kujipanga. Na ndio maana tuna wakati mwingine nchi nyingi za Kiafrika wanasiasa hawa ambao wanapata fursa za ubunge za nini za nini, baada ya miaka miwili mitatu tu anaweza, si mbaya kusaidia, lakini anapata chochote anataka, kila huwezi kulisaidia jimbo zima kwa watu wote, maisha hayawezi kwenda hivyo. Utaratibu unaofuata, unatoa kiwango fulani, na hata katika maisha yetu vile vile, huu mpango wa kila siku, wiki harusi kina mama huu na sare 50,000, 40,000, elfu huyu kama sasa nakwambia tena, at the
Umesikia? Si ndo utamaduni wa jamii ambao wanaishi?
Kwa sasa
end of the time utamaduni utizame na mustakbali wako. Hivi tamaduni zote za kufatwa eh?
usijifanyie.
Kwani kuna watu tamaduni si wanaabudu mizimu kila mwaka, lakini je, ni tamaduni nzuri?
Usijifanyie. Na tuna wigo, ni wigo ambao hauna
Sasa watu wanashindana na kuiga vitu vyenye maana na faida, vinginevyo ndo hapo atakuja mtu anaitwa chuma ulete.
Ulete.
Ulete. Kuna kukopa kawaida, Mwalimu Hassan.
Ndio hapo uliniuliza swali.
Subiri, kwenye mikopo huku siku hizi kuna mikopo mpaka inaitwa mikopo umiza.
Yes. Ndio.
Ipo hiyo mikopo, sijui kausha damu, ipo hiyo.
Kausha damu.
Ni kawaida mtu anaona naweza kukopa, basi anaweza kukopa, lakini wakati mwingine mikopo hii inakuwa ina riba.
Ndio. Yes. Si kila fursa ya mkopo kwamba mtu akope.
Eh?
Yes, si kila fursa inayokuja mkopo kwamba ukope. Na ndio maana watu wakashindwa kuzilipa zile pesa zilizotolewa na serikali, zile bilioni kadhaa.
Una shida. Mwalimu. Mm.
Mm.
Tunatakiwa tukope kwa kikundi. Biashara,
Ndio.
Ndio.
kuna mkopo vo biashara, hana biashara na chochote,
Mm.
Ndio.
lakini kasikia kuna mkopo, wataungana watu 10, 15,
Ndio.
Mm.
wataenda kuchukua mkopo na pesa zile hatimaye zinatakiwa zirejeshwe, hawana cha kurejesha. Kwa lugha nyepesi, mkopo unapochukuliwa hauchukuliwi kwa sababu tu na harusi, kwa sababu tutaka nifanyie shoga yangu pati, kwa sababu mwanangu kapasi. Never ever, utafeli.
Hapo Mwalimu Hassan, kufeli huko kwanza kabla ya kuchukua mkopo, uchukue mkopo kwanza au uwe na malengo kabla hujachukua mkopo ama
Lazima uwe na mipango kwanza, na mipango yenyewe lazima uwe na msimamo.
ndio.
Unaweza ukapanga mipango vizuri, mimi nataka nifanyie ABCD, au sio?
Mm. Mhm. Ndio.
Shachukua milioni 7, nataka nifanyie hichi na hichi na hichi. Sasa ukishakuzipokea zile utaziona nyingi, umeelewa vizuri eh?
Utaanza kufanya mingine.
Sasa lakini hizi mbili wache nitoe nifanyie hivi na hii moja na mwanangu hivi, utajikuta yale malengo yanaweza kupotea.
Eh. Mm.
Lazima uwe na malengo umeandika vizuri, ushapanga channel zako zote, unaenda kuchukua mkopo. Lakini kwa kuchukua mkopo zani, bwana huyu anataka kuoa, kwa nataka na mimi nijenge. Hatimaye maskini unachukua milioni 5, unafika foundation baada ya miaka 5
Kozi mbili.
Mm.
ishaharibika, matofali yanaibiwa, habaa manthura. Mkopo unatakiwa uchukuliwe kwa mipango maalumu ya shughuli.
Mm.
Huwezi wewe, tafuta kama hisa katika taasisi, katika mtu ambaye unamwamini, kama unahisi ana biashara na unatia chako, unapata kio. Lakini kwa kusema nakopa kwa harusi, nakopa kwa matanga, nakopa sijui kwa jambo gani, tutafeli. Mfano biashara, unafanya biashara lakini umehisi hii natengeneza chapati, wateja washakuwa wengi, na mimi kwa mkono naumia.
Ndio. Mm.
Kama kuna mkopo wa kununua mashine ili utengeneze chapati kwa wingi, hapo nenda.
Mm. Ndio.
Lakini kwa kukopa tu, hujui unakopa, shoga yangu ananiambia tukakope na mimi nakopa. Sasa mkopo ule ndio unaoumiza, na interest rate, riba wakati mwingine zinakuwa kubwa, na maisha unaona magumu.
Mm.
Na hapa sasa ndio unapata mtu hata kwenda kazini unaona uvivu, yaani unaenda kazini unaona kama unaenda bure.
Mm.
Lakini acha hiyo ya serikali, kuna mikopo hata hii ya SACCOS hizi, ile ndio inaumiza zaidi, nusu kwa nusu.
Unachanganyikiwa sasa.
Lakini mtu akisha kuziona nyingi, basi mtu siku moja aliwahi kuja mtu ananiambia, kuna mfanyakazi namdai. Nikamwambia sasa inakuwaje? Tumempa milioni 2, yeye kwa miezi miwili alipe milioni 2 laki 3, hajatulipa mpaka leo. Sasa tazama mkopo unavyoumiza huo. Lakini mtu kwa vile kaziona nyingi anakuwa vipi? Lazima tufanye kwa mipango na tusione tabu kuwauliza watu wanaojua.
Mhm.
Mitandao yetu hii tunaitumia vibaya, kutazama TikTok na nini, lakini kama utaandika katika YouTube, Google, uandike sasa jinsi ya kupata mkopo au kutumia mkopo, nidhamu za fedha kwenye mikopo, wanakuelekeza vitu vyote.
Mm. Aha.
Naam.
Mwalimu Hassan, tunakushukuru kwa kutuelekeza hivyo. Kuna mikopo hivyo tunaona watu wanakopa, lakini kwa upande mwingine hasa nyinyi wanaume mnaongeza wake bila kuangalia maisha. Nalo hili unalizungumzia.
Sheria wanne.
Najua sheria wanne, nafuata sunna, sema sunna, mnafuata sunna.
Huku wengi tunakimbilia hapo, lakini ni kweli.
Haya.
Hebu tupe.
Mnaongeza wake bila kujiangalia kipato chake mtu.
Hapo kwanza
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
ncheke.
Cheka uzuri.
Tungemuuliza Mwalimu Hassan ana wangapi?
Mimi na mmoja.
Unasema na mmoja.
Tena kuna siku ulivyoniuliza una wangapi, kuna siku katika gari mamangu ananiambia nafanya kipindi, kuna mtu katika daladala akasema huyu anasema hivyo ana wake wanne na watoto tena hawashughulikii, kasoma Pemba, namjua huyu.
Unatarajia kuongeza? Alijibu. Mm. Mm. Hi. Ah ah.
Pemba nimeenda baada ya kuteuliwa tu, lakini kasema hivyo.
Ndio. Eh.
Watu unapofanya kitu wanatengeneza mazingira uonekane nothing katika jamii.
Mm. Eh.
Lakini mke nao mmoja, kuoa na kutokuoa ni chaguo langu, uwezo wangu na mipango yangu, hakuna wa kunizuia yoyote nikiamua, lakini hakuna wa kunilazimisha vile vile, lazima nioe.
Mm. Mhm. Sawa sawa. Mm. Au vipi?
Ni sawa sawa.
Mm, sawa.
Tuache huko, turudi hapa.
Mhm.
Ni kweli watu wengi tunaingia katika ndoa kwa matamanio ya kuongeza wake. Tumemwona ana figa nzuri, ana umbo zuri, au wakati mwingine tuna stress, mwanamke huyu mjeuri bwana, nitamtafutia mimi mtu, bila kuzingatia mahali halisi ya maisha. Na ubaya wa ndoa, ndoa sio kama mtabaki watu wawili ndio utakapokwenda utazaa. Ndio maana kundi kubwa la watoto sasa wanaishi kama yatima.
Baba ana huku, baba yuko huku, wanawake wanatanga tanga sana na maisha. Si vibaya, hata na mimi mambo yakiwa mazuri nitafanya hivyo, lakini kama tutakuwa tunaoa kiholela, ndoa ni gharama. Watoto wanataka kuhudumiwa kielimu, wanataka kuhudumiwa kiafya, na wengine coping mechanism yao kubwa, Mungu ndo kishapanga, ndio.
Kila mmoja na riziki yake.
Ya, hapana hivyo hivyo, manake ni kauli tu za kuishiwa kihoja.
Au naomba maisha yakiwa magumu, ongeza mke.
Sisi tunaambiwa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, aya ziko wazi, huwezi kutenda uadilifu wa mmoja. Lakini pia tutambue baadhi ya wanawake, hata uwe bilionea, swala la mume kuongeza haramu mutlak wa wao. Lakini vile vile natambua vile vile tunooa kiholela pasi na kuwahudumia watoto, madhara yake ni nini? Dimbwi kubwa la watoto wa mitaani wanaongezeka. Lakini kuna kitu kinafanyika sasa, poverty circle, uzungukaji wa maskini, baba maskini, mama maskini, mtoto hajapata elimu na kulelewa vizuri maskini, kizazi chake maskini, familia mwisho inaweza kujiona kama ina nuhusi na mikosi na laana, lakini kumbe ni mambo tu ya kijamii yalishindwa kupanga vizuri.
Kulia.
Kwa hiyo kwanza tujipange, tushajiona at least tunaweza tukapeleka huku dagaa, huku dagaa, huku sembe, huku sembe. Kupata na kukosa ni mambo ya Mungu, wala wakati mwingine sio sababu hii mtu kaoa ndo riski zipungue, lakini tunahitaji mipango ili tutengeneze vizazi vyetu vizuri na tutengeneze familia zetu vizuri na hatimaye tutengeneze taifa lililo bora. Na hii watu wa pwani tunapenda sana, na kwa sasa Zanzibar tumefurutu ada kuoa kiholela na hatimaye kuacha kiholela.
Kiholela. Na wanasema tunaacha jumla jumla na watoto.
Sasa hapo ndo ustawi tunapata tabu sana.
Tunataka
Tunaacha wakati mwingine tunajifanya kuacha kwa ugomvi, mtu anajifanya kununa, kuwanunia watoto, nipe mie watoto au siwahudumii, kumbe atafuta sababu tu na hawahudumii. Mama anapata tabu, watoto wanasumbuka, wananyanyasika. Sasa tunategemea baadaye tuwe na taifa imara, tuwe na taifa labda lenye wasomi wazuri, tuwe na taifa lenye maadili. Hatuwezi kupata, kwa sababu kama mtoto atakosa malezi mazuri, baba mama, at least kuona baba anahangaika, mama anahangaika katika maisha, mtoto huyu atakuwa mtoto mbaya na hatuweza kulisaidia taifa lake wala kujisaidia yeye, na hatimaye taifa la kuwa baya kabisa.
Mambo yakishakuwa hivyo kwenye familia ama kwenye hiyo ndoa, sasa hapo si ndo talaka inakuja?
Yes. Yani changamoto za kifedha wakati mwingine zinachangia kwa namna kubwa talaka, kwa sababu kwa vyovyote vile mke wakati yupo kwa mume atahitaji matunzo, wala si lazima matunzo yale yanofanyiwa malkia ama mke wa rais ama mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Matunzo ya kustirika, kustirika kula, kustirika mavazi, kustirika wakati mwingine kuna siku at least katamani mume wangu basi nifanyie mpango nipate angalau urojo, au leo mume wangu jitahidi sana tupate japo robo ya nyama. Ndo maisha, ndo kutononeka, ndo kuridhika.
Kuna wengine wabahili, ubahili unaingiaje hapo?
Yes. Sasa tatizo la ubahili ni tabia ya mtu binafsi yake, huyo hata aoe mtu gani tena. Wanawake wakati mwingine wanavyoingizwa mkenge, unajua mwanamme anafanana sana na mwindaji. Unapomwona mwindaji anaenda kwa mwendo wa kunyata, usiokafikiria ndo mwendo wake.
Ana shida.
Anawinda, akishakufanikiwa kupata, manake anaenda mabio kuchukua kile alichokipiga. Manake nini? Wakati mwingine tunapohitaji tunakuwa tuna maneno mazuri, watunzaji wazuri, mimi nitakupa hiki na hiki, na wakati mwingine mtu anatolewa out hapa pale, shida zake zinatekelezwa. Mwanamke anaona naam, hii ni pepo ndogo nimeipata sasa.
Wanasema ile tabia halisi anaiweka nyuma ya mgongo.
Yes, kwa hiyo ile anasema ndo yale nilosema, uduuni astajib lakum, nishamuomba Mungu nishatoboa. Kianza kuingia katika ndoa ndo unaanza kuona sasa shida. Kwa sababu tunatambua.
Kumbe ndio ulivyo hivi.
Yes, tunatambua wakati mwingine vyuma vinakuwa vigumu huko nje, lakini at least mtu unaonyesha kwamba mimi nakuja shekhe, wallahi lazim sijui na mie nimo, maana naanza kutizama mimi siku gani nilonunua nguo jamani. Lakini tuna tabia wanawake toka nguo walizoingiziwa kwenye kabati zile, si kabati nini inaitwa sanduku, inakuwa shida kweli.
Sanduku au mbanjo
Na ndio maana wakati mwingine hufanya ujanja na harusi na nini pale, ndo wanaume sasa tukidaiwa sare ndo tutoe angalau tuwe na ushahidi kwamba unasema nguo sikununulii sare, si nimekuna, japo tutoe nusu japo robo, kwa sababu hayo ni majukumu yetu Ya msingi hata kwa Mwenyezi Mungu tutaulizwa, hao jamaa mmewahudumia vipi?
na harusi.
Wakati mwingine wanawake hawa wanaingia katika madimbu ya tamaa na vishawishi kwa ubahili wetu tu.
Sawa sawa.
Mbona mmeganda wazee? Narejea tena,
Ndio unaendelea.
Ndio.
wakati mwingine hao wanawake wetu wanaingia katika vidimbwi vya tamaa na masuala mengine mabaya kwa ushawishi tu.
Ehe. Kivipi?
Yes, kwa sababu kuna mambo anajua huyu mume wangu uwezo wa hili analo. Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Lakini basi anashindwa mume wangu mimi angalau Ramadhani hii hata kijikanga.
Nitimizia.
Ana, kwa sababu tunatengeneza mazingira ya ndoa kuzizoea. Wanandoa sasa ndoa tumezizoea. Na wakati mwingine hiki kibaya zaidi. Nadhani hatuwafahamu wanawake. Biashara anafanya kazi, si ana mshahara wake? Hakuna. Mwanamke ana proud mno kitu anachopewa na mumewe.
Si proud lakini ndio mifumo ya dini iko hivyo wakati mwingine.
Na mwana, yani kama tena hawezi kustahimili, lazima ajisifie kwa wenziwe.
Imani.
Mtandio kanunulia mume wangu. Ana proud. Na ndio wengine huwapa wao pesa. Twende dukani bwana we, twende kama unaenda kununulia wewe. Ndio maisha.
Ndio.
Na watu hawajui tu kufanya hivi ndio kuongezewa riski katika maisha. Kufanya hivi ndio kuleta furaha katika maisha. Kufanya hivi ndio kupungukiwa na misongo ya mawazo katika maisha. Kufanya hivi ndio tunawafundisha watoto wetu vipi waishi watakapooa ama kuolewa katika ndoa zao. Kwa maana maisha yetu haya tulionayo ni darasa kwa watoto wetu. Tuelewane vizuri. Pesa, kuna nguvu mbili mwanamume akizikosa anakuwa mnyonge kweli. Moja financial power, pili sexual power. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sana.
Nguvu za tendo la ndoa na nguvu za fedha.
Ndio.
Asikwambie ni mtu, hayo majukumu yote mnayoyaona, watoto, familia, haya yanamtaka mwanamume. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa inapofikia mwanamume anakosa fedha, asikwambie ni mtu, kuna kitu kinaitwa testosterone hormones. Nguvu zile ambazo zinamfanya mwanamume ajisikie mimi ni mwanamume, kila mtu anazo hizo, zinakuja akiwa na pesa, shekhe. Lakini ikitokezea hali ngumu, mwanamume anaweza akatoka huko nyumbani, anatoka nje, anaingia ndani, hayuko sawa. Na mwanamke pengine akija anaweza kumpandia kwa maneno, bwana we, hata hali hulizi wewe hivi hivi. Tena hapa niwape darasa. Mwanamume kaja humuelewi, salamu alaykum wangu, salama salama, kaenda kupumzika, muulize vipi, salama salama, muachie. Sio mambo ya kumwambia tena ushakerwa na wanawake zako huko, ushafanya hivi, unaanza kumpandia kwa maneno. Kwa sababu kutulia kwetu baada ya kuwa hatuna pesa. Si hatuna pesa wanaume, tumekaa tumetulia hivi, tunatafakari nitatoboa wapi. Kwa hiyo wewe kama karudi nyumbani hana pesa au kakaa yuko tafrani, msikilize tu, mwachie, uendelee na kazi zako. Atakaa vipi mama? Salama tu. Usimwambie ushakerwa. Atakaa mwisho atavuta pumzi tu. Basi natoka mke wangu kidogo.
Kapata njia hapo.
Anaenda, shapata akili. Anaenda, lakini sasa pesa hana. Na wewe unakuja unampandia kwa maneno bila kumuuliza, mwanamume weye, hamna hichi, hamna hichi. Lugha utapata maneno mabaya ukitaka usitaki, au utadharauliwa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, na wanawake na wao wawe na hekima mno. Jamani, pesa inapatikana katika mazingira magumu. Na unapomhitaji mtu akupe pesa, vile vile utumie lugha laini.
Ndio.
Sio pesa inapatikana mazingira magumu na lugha za kuombea pesa ngumu. Kwa sababu katika eneo ambalo wanaume wanatumia kumwadhibu mwanamke ni eneo la fedha. Niliwahi kusema na nasema tena, umemkwaza sikupi, kwa sababu lengo lake ni kukukomoa na ubadili tabia, na hakwambii mpaka ubadili kitu fulani ndio nikupe. Mwenyewe tu ujiengeze, ubadilike na hatimaye hilo moja. Lakini natambua vile vile kuna watu wengine wawe na pesa wananuna, na hiyo siku walikuwa na pesa ndio wananuna zaidi hiyo,
Ili usimkaribie kabisa.
Hataki kuomba.
yani asikaribie. Sasa huu ni ovyo, kwa sababu wewe umeenda kumwolea nini mtoto wa watu?
Hataki kutoa.
Si vizuri.
Gumu.
Yani wakati mwingine tunaingia katika masuala ya ndoa, lakini wajibu wetu hatufahamu na haki za watu hatuzielewi kuzichunga. Tujitahidi, kwa sababu wanaume wengi tunaishia maisha mabaya na maradhi mengi ya kiajabu ajabu kwa sababu tu ya maneno na kauli na manunguniko na dhulma tunazowafanyia wake zetu.
Hapo hapo Mwalimu Hassan, nataka kuelewa kuna hii michango ya koo, ya ndugu na jamaa, marafiki, mazishi.
Aha.
Sasa mwanamke Mfano kwa mimi na kazi yangu Mwenyezi Mungu amenijalia kila mwisho wa mwezi na napata. Sasa ni wajibu wa mwanamume kumhudumia licha ya kazi ya mwanamke kwa na kipato chake. Je, hii nayo ni wajibu wake mwanamume kumtolea michango mkewe kwa upande wa familia yake? Leo kuna harusi, leo kumefiwa, kunahitajika uzawa pale,
Asante.
Subiri niongeze kitu kidogo. Kuna rafiki zangu fulani wanakuwa yani nikiwakuta mara nyingi wanalalamika hayo maswala kwenye familia. Sema, hai, wananiuliza, wewe mbona hatukusikii? Yani wananiuliza mimi, mbona hatukusikii, sijui michango, sijui maulidi, sijui nini. Nikamwambia kwetu sisi mambo hayo yapo, lakini si hivyo ambao nyinyi mnavyozungumza.
Ndiyo.
Maana wewe Mwalimu Hassan au familia yao haimalizi mwezi. Nani anaoa?
Tayari harusi.
Nani kitu kafanya hivi? Nani anataka kijora? Nani anataka maulidi? Maulidi hayeshi. Hebu twende hapo.
Kwanza si vibaya wanafamilia kuwa na umoja, kusaidiana na kuchangiana, na huko ndiko tunakokutaka kabisa.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Lakini na mwanamume wala si haramu vile vile kila mchango kumsaidia mke, kwa sababu sisi tunaweza tukaoana kwa kupendana, lakini katika daraja lile la mahaba ni huruma na kusaidiana, kwa sababu shida ya mkeo ni shida yako wewe.
Kumsaidia.
Ila vile vile familia wakati mwingine hizi tunazoziolea zina ni familia naturally, kabla hata wewe hujamuoa mkeo, ni familia za mambo makubwa. Kwa hiyo ndio maana pale kuna pre-marriage counseling, mkubaliane vipi katika masuala ya michango.
Mapema.
Kama mume wangu ukiwa nayo nipe, hunayo basi. Lakini sio lazima mtu hajamsaidia mchango wa familia mke anune mwezi, ana hiari yake. Ila si vibaya naye mume wakati mwingine kuwa muwazi, mke wangu ninacho nitakuchangia, sina usinilaumu. Lakini na wana familia yake mwenyewe wanajua.
Ndiyo.
Wanajua Asha hana kazi, anamtegemea mumewe. Kwa hiyo kule akienda kusema jamani, mimi mchango huu mume wangu hana. Kama ni utaratibu wako Asha, wewe unaamua kutoa, ni wewe. Lakini mume sio kwamba hana ndo familia yote kwa sababu na yeye ana majukumu ya msingi ya familia, kuwalisha watoto, kuwasomesha watoto, na wewe wakati mwingine kukuvisha, na yeye na familia yake. Khairul umuri awsatuha, mambo yawe kati na kati.
Kati. Kuna wengine ni wanakuwa ni watu wa starehe mpaka wanaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Watu disco, leo wapi, kesho wapi. Yaani maisha yao hayo wanajirusha tu.
Wanajirusha.
Yaani katika maeneo ya viwanja wapi wapi. Haya inawezekana si kujirusha, lakini hata kama wana mitoko ile ya kila muda yani ambayo ina gharama wakati si mbaya, kwa sababu unajua kila mmoja na alivyo.
Yeah.
Leo anasema leo siendi darajani, leo siendi mnarani, leo naenda zangu kwingine.
Sio mbaya, lakini wala kupenda starehe kwa binadamu. Starehe maana yake ni kufanya vitu kuweza kupata ile mental pleasure, faraja ya kiakili, eh? Lakini starehe zinatakiwa ziwe katika utaratibu maalum. Hakuna starehe mbaya kwa mwanamume kama starehe ya masuala ya wanawake. Mwanamume akisha kuanza starehe na starehe yake ikielemea kwa wanawake, hatoboi, hatoboi, hatoboi. Kwa sababu kawaida ya mambo ya uasherati yana kama katika chunusi kule baharini kule anaitwa chunusi yule.
Chunusi.
Au ni chunusi eh?
Chunusi.
Yes, kwa sababu mambo ya uasherati ushatembea na Fatma. Umeelewa vizuri? Manake baada ushaenda na Fatma, manake unamwona Fatma nothing. So utataka na Saida, utataka na nani? Na kama ukiweka katika ubongo wako swala lile, basi swala lile litakuwa continuously. Na ubaya wake hawa hawapatikani bure, wanapatikana kwa pesa. Na kadiri utakavyotoa pesa nyingi ndivyo watakavyokukumbatia wengi hawa.
Wana gharama.
Wale wazuri wazuri ndio watakao kuja. Sasa utajikuta fedha nyingi zaidi zinaenda kwa masuala hayo. Lakini hata wanawake kuna siku watataka kutolewa out, kwa sababu wanawake watakao kuwa wanajipamba zaidi, wa hadhi zaidi, wa thamani zaidi ni wale wale wa starehe. Kuna siku watakuwa tutoke out bwawani, hakuna bwawani siku hizi, Entebbe, twende wapi, twende wapi, twende wapi? Utajikuta fedha nyingi zaidi unazitumia katika masuala hayo ya starehe.
Mjini joto.
Na ukikumbana na mama mlevi unaweza ukajikuta mimi silewi, lakini tatumia tu kinywaji kidogo dogo. Utajikuta unaingia katika dimbwi baya. Na starehe mbaya ya wanawake ni mavazi. Mwanamke akisha kuanza masuala ya kujibobish, lugha ya zamani ya wazee hiyo. Umeelewa vizuri?
Kila siku atoke na vazi jipya.
Yes, kila siku steaming, sijui mavazi mapya. Si mbaya, natambua umuhimu wa usafi katika kulinda ndoa.
Kuna nywele siku za kubandika zinauzwa mpaka milioni 7.
Sasa
Kila rangi.
ikipindukia hiyo, kwa sababu na masuala haya ya decoration yana gharama zake, kwa utajikuta naye huyu anaweza ndoa akaiharibu, akamtundika bwana. Maana vizuri. Na sisi wakati mwingine tunawapenda kwa sababu ya huo uzuri wao, hatujui, tunahisi pengine anaishughulikia mwenyewe. Siku utakayoingia katika ndoa, hizo gharama zake pengine nusu ya mshahara wako Ni what?
Au wote.
Sasa ni shida. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawake wanasikitika, toka aoe hafanyi hichi, ni kweli. Wakati mwingine wanaolewa hawa wengine wanakuwa ni watu wenye gharama zaidi, au yule wa mwanzo yeye ni mtu wa gharama, anahisi kwamba akija wa pili gharama zitapungua. Hivyo yani mimi najitahidi sana nikieleza nipige kote kote, ili mtu asije akatuweka guilt akahisi tunalenga upande mmoja.
Mmoja.
Lakini kwa kufupisha maelezo haya, swala la anasa ni adui mkubwa wa maendeleo na hatima yake ni mbaya, mbali ya kufilisika, lakini unaweza ukaachiwa maradhi ndugu yangu, ambayo ni mabaya zaidi.
Sawa sawa.
Unaweza wakati mwingine masuala haya, wakati mwingine hata hawa watu hasharati wanatumia njia za giza, swala ya mabaya ya kishirikina. Unaweza kujikuta kwamba pesa zote unapeleka kwa mtu tu ukizipata kule. Sasa haya yote kupenda si baya, kwani mimi sipendi babu?
Si ndio umependa huko?
Lakini kila kitu kinahitaji kati na kati.
Yani hapa amesikia nani?
Ndiyo, mipango.
Asha, wale ambao wana nywele zile za kununua zile. Ndio unamkuta Mwalimu Hassan yeye yuko chooni anakoga, nywele ziko juu ya meza.
Na sisi hii tutambue. Na sio kwa nini watu hawapendi kusema ukweli. Wanaume sote wagonjwa kwa
Wani
Wa vitu vizuri.
wanawake.
kwa wanawake.
Ah, okay.
Yes, sote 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 sote, wala si kukwambia mtu. Ndio maana tukapewa mikakati mizito na Mtume Muhammad tunapokaa katika vibaraza, namna kuinamisha uso, namna kuamrisha na mema, namna kutoa salamu kwa lengo lile lile tunajulikana.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa. Sisi wanaume tumepachikwa matamanio ya kupenda penda wanawake, na zaidi biashara itangazwayo itokayo, sio ndio?
Ndiyo.
Ukweli uko hivyo.
Mwalimu Hassan, tumeona hapa tunahitaji elimu zaidi. Mimi na kipato kwa wanandoa ambao wana kipato kidogo, wanaweza nao kuweka hakiba hata kama kipato chao ni kidogo.
Yes, asante sana.
Kibubu ha?
Yani katika watu wanaotakiwa waweke hakiba, maskini ndo tuweke hakiba zaidi. Mtu akamwambia mshahara gani wa kuweka huu? Yani wewe ambaye ni mnyonge ndo wa kuweka zaidi kuliko hata huyo tajiri.
Haya, atawekaje? Ataanzaje?
Asante sana. Kuna formula nyingi za kuweka akiba. Kuna formula moja alitoa yule senator wa Marekani Elizabeth Warren. Yeye alisema hivi, kipato mtu anachokipata akigawe sehemu tatu. Kama sisi wafanyakazi wa mwisho wa mwezi au wewe kigawe sehemu tatu. Sehemu moja iwe mahitaji yako ya lazima. Kwa maana kama unachukua 500,000, manake 2.5 hizo eka, sema hizi sitoboi mzee baba, za lazima hizi. 30% za kile unachokipata utaeka, utasema hii mambo si ya lazima sana, kijisare, soda, umetamani chipsi, umetamani nini. Lakini hii 30% hii ambao unasema kwa mahitaji si lazima, kadiri utakavyoiweza kuibana ibane ili uje kuweka hakiba zaidi. Na 20%, kwa maana kama unapokea 100,000, shilingi 20,000 hiyo piga ua garagiza, hiyo weka.
Weka.
Kama 1,000,000 manake itapanda 200,000 eka. Kama 2,000,000 400,000 eka. Yani hizo ndo iwe hakiba yako, na huku unaziwekea malengo maalumu. Kama tutafanya hivyo basi utatoboa. Kuweka hakiba kuna faida sana
Hakiba ya upato, sawa.
nzuri. Kwa taarifa zako, hata mimi nacheza
Wanawake wanacheza upatu mitatu.
Mwalimu Hassan anacheza na yeye.
upatu na mimi
Sijawahi kucheza upatu. Mimi sijawahi na wala sihitaji kucheza upatu. Pesa yangu naweka mwenyewe.
nacheza, nimecheza
Utaki kuwekewa.
Pesa yangu haikwi na mtu mia.
na upatu umenisaidia.
Upatu wangu mimi si benki.
Haya,
Ama kibubu nyumbani basi.
Sasa uko benki, mi nikiweka benki labda uweke ile deposit kwamba sitoi.
Unaweka kibubu. Chuma ulete ajaja kwa sababu.
Benki sasa hivi iko mkononi, unaweza ukazironyoa kutoka kwenye akaunti ukatoa.
Mimi nikisudia hii haitoki, haitoki.
Sasa si unapanga kule, roho zinatofautiana. Lakini mimi kwa pesa kwa benki sitoboi.
Kuna watu wengine tunasema Father Christmas, una mikono mingi unatoa huku na huku na huku.
Father Christmas.
Inaniumiza mno hiyo. Na tena zamani bibi yangu alikuwa ananiambia, we, Mungu akusaidie. Kwamba kitu tu huyu umempa hivi, umempa hivi. Ile ilikuwa kuna hisi kama mbona niambia sina kutoa, inaniathiri mpaka leo. Lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Sasa yes, kuna faida sasa kuweka hakiba.
Amina.
Faida moja, kama utakuwa unaweka hakiba inapotokezea emergency. Kuna watu wakati mwingine wanauza vitu rahisi tu. E bwana we, na shida, nauza duka langu, mlango wa duka, nauza kitu fulani. Hakiba hapo ndio itasema kweli. Wakati mwingine inatokezea emergency.
Unasogea.
Watu, pengine kuna mtu biashara tu imetokezea, kuna kitu kinauzwa na wewe ukiuze. Wakati mwingine mtaji unataka kuongezwa, lakini kama hatuna utaratibu wa kuweka akiba hatutoboi katika tutailaumu serikali kila siku. Maisha magumu, serikali ina hichi, na serikali ndio kimbilio letu siku hizi. Chuma ulete na serikali ndio watu wa kuwasingizia mashida. Serikali haifanyi hivi bwana, serikali hii zembe. Lakini umejipanga kwa namna gani wewe mwenyewe personally?
Na hata tuongezewe kima kikubwa zaidi kwenye mshahara bado
Hii
Na ndio maana sasa,
kama hatuna mipango
na kwa sababu fedha kila ikizidi na matumizi yanazidi.
na yanazidi,
yani fedha ikizidi yes, yani yes, lazima tunaweka mipango kuweka hakiba.
na mipango ikiwa haipo mizuri.
Hakiba inaweza kutusaidia mno katika maisha yetu.
Bibi zetu wanasema akiba haiozi.
Hakiba haiozi. Na ndio maana Sheikh Salu, wazee wa zamani huwezi kumkuta mzee mpaka anaondoka duniani hana nyumba. Utashangaa wa kawaida tu ana nyumba Shauri Moyo, ana nyumba sehemu fulani. Nyie mnorithi sasa ndio mnaanza kugawana na mnaamua kuziuza. Lakini wengi wao wanatuachia wana nyumba mbili. Kwa sababu gani? Si kwa sababu wale walikuwa wabahili, wana mipango. Hivi sasa hivi mtu ana nyumba ina geti, ina uzio, mboga anaenda kununua mboga hii, ukanunue mboga, mchicha baada mwenyewe kupanda ndani tu. Tuko tunaenda hivyo. Sasa hivi mtu katika maisha ya kawaida ananunua sijui mpaka vitu ambavyo yes, tuseme kitu gani kwa ufupi cha kawaida. Pengine hata katika matumizi kuna mfano mmoja niliweka niutoe.
Yaani kuna vitu ambavyo unasema si vya matumizi ya ziada, yani ya muhimu.
Vya kawaida tu utakuta kwamba mtu ana,
Kanunua ile pale ukiingia sebleni kaweka ile nini ya kuweka viatu ile ya 300,000 lakini ni refu hivi,
Henga ya
na kwa taarifa zetu hawa matajiri hao, kama utasoma historia Bill Gates, kina marehemu Mengi, kina Bakhresa, wana mipango kabambe katika kuweka fedha zao matajiri.
henga viatu ile. Nilisoma historia ya Bill Gates.
Na ndio maana kuna watu wanakuambia kwamba wabahili, lakini matajiri hata ukiona kaeka kiwango chake maalum, Bakhresa akakusaidia Mengi, ile ndio social cooperative responsibility. Ana kiwango naweka milioni 60 hizi ndio mwaka mzima kusaidia watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukienda nataka milioni 10, tazama nitakusaidia 2.
Sawa, pale hapa tumeweka akiba, kibubu, kudunduliza,
Na wengine wapate.
Ndio.
sawa, chururu, sindondondo. Pana majina mengi, si mbaya, inatusaidia. Nataka tuone kitu cha ziada cha kujikwamua. Yaani huyu kaweka akiba. Je, afanye nini? Hebu isaidie jamii hapa kidogo. Kile kidogo alichokuwa nacho ili ile chururu sindondondo endelee kuingia.
Jambo la mwanzo katika maisha yetu tubadilishe. Kuna vitu vile vinaitwa passive income na active income. Passive income manake ni kipato ambacho wewe mwenyewe huendi kufanya kazi, umewekeza tu. Una bodaboda zako tatu, unajua kila siku kama hujapata mbabaishaje majamaa watata pia.
Pata 30 safi.
Yes, unajua time of sifanyi kazi, lakini kiwango changu cha fedha. Na active income lazima ufanye kazi. Sasa kwa kuendesha tu kipato active, kila mwezi una mshahara wako tu, umeenda umepata, hutoboi, kwa sababu fedha zile zitataka matumizi ya kila siku. Lakini kama una passive income, kipato hufanyi kazi, umewekeza huko kidogo dogo, umeelewa vizuri? Kama kijiduka chako, kama kibiashara chako, kama umeweka hisa, kama whatever, lakini una kipato ambacho kinaingia bila mwenyewe kutumia nguvu zako. Hii ndio vizuri zaidi. Watu wengi tusije tukategemea kwamba kuna siku tutakuamuka kimaisha na kuwa na maisha mazuri at least kwa kutegemea kila mwezi kupokea na kutumia tu. Tutastaafu tukiwa wanyonge. Lakini ikiwezekana tutafute hata washauri kwa masuala ya kibiashara. Na hii ina faida, Sheikh Salum.
Mtoto anapomuanza kumuona mama na baba anachakarika chakarika, mara kwenye kiduka hichi kafanya hichi kafanya hichi, mtoto yule pia anapata mentality hiyo, anaanza.
Naye anaanza kuchakarika.
Na ndio maana hao Wahindi wote unaona madarajani na Waarabu wamerithishana. Kuna watoto tulisoma nao pale kwa bachu pale chuoni madrasa, anatoka chuoni anapata muda wa kucheza, anakaa dukani. Nini hatima yake?
Anajifunza.
Hatima yake naye baadaye kaja kujiwekeza katika duka lake. Ndio maisha yanavyoenda. Lakini sasa tunaambukizana tu, mamako yule mwanga, achana naye, hana adabu, yule mjinga, fitna yule. Ni mafitina makazini, mafitina kazini, mafitina sijui mawapi.
Hapa unakusudia
Hatuna dira lolote. Hiyo ni moja tu active. Ya pili, lazima tuwe na plan, mipango. Mipango hatuna, hatutoboi wazee. Na mipango ipo iendane na vipaumbele vyetu.
Na uwezo wetu
Mwaka huu mimi nataka nijitahidi japo vishilingi 30 nifanye jambo fulani. Asikutie mtu fitina na mipango yako. Eka mipango yako, lakini eka mipango ambayo yatakuwa specific, maalum. Usiweke mara nifanye hichi na hichi na hichi, ujue kufanya nini. Measurable, iwe inapimika, mwenyewe unaweza ukafanya vizuri.
na kutekelezeka.
Achievable, yanafikika, lakini pia una time bound, muda maalum, kwamba muda huu hataki tutatoboa jamani, tutafika lengo. Kwa hiyo jambo la pili ni mipango. Jambo la tatu ni time management, udhibiti wa muda. Tuna matumizi mabaya mno ya muda. Nenda darajani pale. Ukienda darajani mtu mpaka saa 3 hajafungua duka, saa 10 washafunga. Hatuwezi kutoka hivyo.
Hapo sasa.
Twende pale Kariakoo kule Dar es Salaam.
Hapo sasa.
Nenda juzi 11 watu wako busy
Kwenye hili
Alfajiri.
mpaka saa 12. Sisi tumeridhika. Na ukienda dukani hata mtu kukupa huduma, mtu anachati na simu, mtu ana duka pembeni pana keram, nataka unga, subiri nile kingi.
nini?
Anakwambia
Mwingine anakuambia kwani si umemkuta mwenzio hapa?
Umeona mambo, hata lugha
Unampa 10,000, sina change, katafute change, mimi sina change hiyo.
unaona mambo,
Mtihani kweli kweli yani.
hana lugha nzuri.
tuna lugha mbaya mno, dharau mno. Sasa haya yote manake nachokusudia hapa, lengo langu ni matumizi ya muda.
Nilikuwa na
Tunaenda kwa wakati makazini kwetu kama tunawekeza kwa wakati, lakini tuache muda mrefu wa kutumia kwenye mitandao ya kijamii. Tutumie mitandao. Watu wengine wakati mwingine huniuliza, yale mambo Mwalimu Hassan unayapata wapi? Wewe hasa una kipaji. Sina kipaji kimoja, ni kusoma tu na kusikiliza kwenye mitandao. Huyu Sukambi anasemaje? Joel Nanauka anasemaje? Chris Mauki anasemaje? Na wafuatilia wale. Na wengine, wewe huoni vizuri, unasoma vipi? Naambia ninavyosoma najua mie. Lakini muda na utumia vizuri.
Vizuri.
Na sisemi hivi kwa kujikweza, ndivyo tunavyotakiwa hasa matumizi yetu ya muda. Lakini jengine katika mazingira yale yale ya kuweza kutoboa, nidhamu binafsi. Usio kategemea wewe utaenda vizuri, wakati mwingine nidhamu binafsi huna. Kwa sababu hata fedha hizi matumizi yake inahitaji nidhamu. Kuishi katika familia nidhamu, lakini mwisho tupate financial education, elimu ya pesa, elimu ya fedha haisomeshwi shule. Elimu ya fedha usiokategemea hii ninayoisema mie hii, eka hakiba, si mkopo, si made, ndio elimu ya fedha. At least ujue tu uweke akiba, na wakati mwingine tutafute walopasua vizuri. E bwana wewe umefika hatua gani na gani na gani. Au wakati mwingine tusome kupitia mitandao, tusome vitabu mbalimbali. Watu wengi Sheikh Salu pia vile vile walofanikiwa katika maisha ni watu wanaosoma vitabu.
Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, walikuwa wanatoa tofauti, wanaeleza tofauti ya akili na elimu.
Ndio. Ndio.
Lakini nikaona kitu kingine wanasema maisha, ili ufanikiwe katika maisha ni vitu vinne tu. Network, yani uwe na mtu wa kuconnect, ama jasho lako utoke jasho mwenyewe ufanye kazi, bahati uokote dodo chini ya nini, chini ya mnazi.
Ndio. Ambayo sasa midodo yote ishakatwa hiyo.
Midodo ishakata. Na nyingine ni uaminifu.
Yes.
Wanasema maeneo haya manne ndo panapo maisha.
Ndiyo.
Ukitoa hapo
Na jingine hiyo hapo uliposema katika network ni kutengeneza positive relationship na watu,
Na watu
sawa sawa.
mahusiano mazuri.
Ndio hiyo unamwambia sina change, katafute change huko. Sasa hakuna mahusiano.
Usipotengeneza mahusiano na mahusiano mazuri katika maisha haya yanakupanda na kushuka. Wakati mwingine sisi tukishakupata hizi nafasi, kurugenzi, waziri na nani, tunahisi tunaweza kumwambia mtu chochote.
Ukome, ushike adabu yako, mpumbavu. Kana kwamba zile sehemu tuko maisha.
Ndiyo.
Lakini maisha haya ya kupanda na tunategemeana vile vile.
Shuka.
Huyu wa chini kuna siku anaweza kukusaidia chana na ukatoboa zaidi.
Asante sana Mwalimu Hassan.
Mke kuwa busy wala sio shida.
Kwa kifupi sana tumalizie.
Yes, mwanamke lazima apambane, lakini atakapokuwa busy mno bila kuwa na muda na familia, atakuwa anaziba huku kuna vuja huku. Kwa sababu ustawi wa familia, nidhamu, ustawi wa familia, watoto kuwalinda, ulinzi unategemea zaidi kwa mama. Watoto hao wanaweza kuharibika vile vile. Na Sheikh Salu, kuna tabia vile vile ya wanaume kutegemea zaidi wanawake katika maisha. Sio mbaya mwanamke kumsaidia mume, lakini kuna madhara asipokuwa makini mwanamume huyu. Moja, mwanamke akiwa bosi wako anakusaidia kimaisha, mnaweza mkakaa miaka 100. Lakini mwanamke akiwa mkeo anakusaidia kimaisha, manake ni mtego. Siku utakayomkwaa, siku mtakayokuazana moja kwa moja, kwa vile si jukumu lake, kalibeba tu, atakuwa anarudi nyuma.
Mtego gani?
Mtu natoa vyangu, jitu unajibana wewe, unampa yeye, halafu anakufanya, manake chochote kitakachotokezea hutanusurika na masimbulizi. Hatakwambia wewe, atawaambia wenziwe. Kwa tupambane, tuwe tunajitegemea vile vile wenyewe.
Hiyo mtaani unajua inaitwa nini? Inaitwa ngwe.
Kwa ni busara sana wanaume tupambane, tujitegemee sisi wenyewe.
Haya, pambaneni wanaume.
Yes.
Ni kipi hasa Mwalimu Hassan, nini kifanyike kiujumla kwa wanandoa wenye hali duni ili kuweza kujikomboa kimaisha?
Jambo la mwanzo, amani. Wakati mwingine hizo fedha tunapata misongo mikubwa ya mawazo kwa sababu ya migomvi ya mara kwa mara. Kwanza tupendane katika ndoa kwa hali zozote zile, sawa? Lakini la pili, tuoneane huruma. Mtu akwambia sina, jua sina, unayo mpe. Lakini tukae wakati mwingine kupanga mipango kwa pamoja na tuwe wawazi katika kueleza mambo yetu. Lakini wanandoa tujiengeze, tuwe tayari kujifunza maisha, hasa katika masuala ya elimu za fedha. Jasi si lazima uende darasani, tafuta mtu tuwakusaidie mipango, mawazo. Basi tukifanya hivyo tutakuwa tuna mambo mazuri, na zaidi tuwajenge watoto wetu kujitegemea katika maisha. Hii itawasaidia hata nao wakiingia katika familia kuweza kujitegemea, badala ya mtu kishamaliza masters degrees first class, halafu unakuwa naye unamlisha mpaka miaka 40 hajui hata afanye nini ndani. Tutengeneze misingi mapema na Mungu atatusaidia. Lakini kubwa kuliko yote, tuwe tunaomba dua, kuziombea neema familia zetu, kuondoa hasad katika familia zetu, na Mungu kutupa amani katika familia zetu. Hii inaweza ikatusaidia na tukatoboa kimaisha.
Hadi kufikia hapa ndio tumekamilisha kwa siku ya leo
Ijayo.
Wiki ijayo Salu sema
asubuhi. Haya, kwa haraka haraka.
Wiki ijayo ngwe.
tandandan, wiki ijayo. Wiki ijayo changamoto za simu zinavyoleta migogoro katika ndoa.
Changamoto za simu. Hapo tutawapata wengi.
Tuishie hapo na msikilizaji, bila shaka umeweza kuisikia hiyo ya mada ya wiki inayofuata. Leo hii tulikuwa tukizungumzia changamoto ya kifedha inavyoathiri ndoa. Tunahitaji mipango ili tutengeneze familia bora yenye ustawi mzuri na hatimaye basi kuwa na taifa bora.
Safi sana.
Alamsiki. Kumbuka jina langu Asha Haji, sambamba na mwenzangu Salum Othman. Tulikuwa naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim. Piga picha hapa ambayo unaweza kuingia katika YouTube tafuta Busati Online TV.
Busati Online TV.
Ali Ami Hassan maarufu Ali Sha.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.